First leave the government that is offering insecurity to the people.
Because you want to speak to the gallery out there. Then you want to shut me up not to say, tell the people who you are.
Honorable Speaker, we now have a government, instead of offering security to the Kenyan people in meetings, it is the government paying goons, Honorable Speaker,
I will tell the world who you are. Just like you have permitted me to tell the world who I am.
Order,
to dismantle the Kenyan
So, relax.
order, order.
people, Honorable Speaker.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule kwenye bunge la kitaifa siku chache baada ya timu ya Linda Mwananchi, Edwin Sifuna pamoja na viongozi wengine kuvamiwa katika ziara zao za kisiasa kule Homa Bay County. Na siku ya leo watazamaji wangu, kule kwenye bunge la kitaifa, kwa kweli viongozi walikuwa wamekasirishwa na vile ambavyo hii serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kuwafanyia kazi wananchi, vile ambavyo imekuwa, vile ambavyo iliwa promise imefikia kiwango serikali ambayo inastahili kuwalinda wananchi, serikali ambayo inastahili kulinda maisha ya wananchi, ndio hiyo hiyo serikali ambayo kwa njia moja ama nyingine inahusika kushirikiana na goons ili wakuje kuwavamia hao hao wananchi. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani kuhusiana na vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa kati ya viongozi wa UDA na viongozi wa opposition, ningependa kukuomba kwanza ujiunge nami kwa kulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto kwa sababu hii safari ya uchaguzi wa mwaka wa 2027 viongozi wengi wanaendelea kujiondoa kuisupport hii serikali ya Kenya Kwanza. Wanachama wa UDA wanaendelea kujiondoa na kujiunga na vyama vingine vya opposition ama kutengeneza vyama vyao. Ni hivi majuzi ama hapo jana, mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro alijitokeza na kutengeneza chama chake cha kisiasa People's Party of Kenya na kujiondoa rasmi kutoka kwenye upande wa UDA. Ili ni pigo kubwa kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba wale watu ambao wangemsaidia, wale viongozi ambao wangemletea kura za Mlima Kenya wanaendelea kujiunga na the United Opposition. Na kwa kweli siku ya leo watazamaji wangu, viongozi kama kina Kimani Ichung'wah hawafurahishwi na vile ambavyo supporters, vile ambavyo viongozi wa UDA wanaendelea kuondoka ndani ya hicho chama tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini watafanya vipi? Hii Wheelbarrow Party imewachosha hata wale ambao walichaguliwa chini ya UDA pale mwaka wa 2022. Enough is enough. Kama serikali imefail, basi waambiwe ukweli. Haina haja viongozi waendelee kuisifia serikali ya UDA ili hali ni serikali ambayo inaonekana imefail kabisa. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale kwenye bunge la kitaifa uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, wakati Mheshimiwa Ndindi Nyoro alikuwa anakabiliana na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kabla sija kuwekea video mtazamaji, na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Democratic rights. But those who are older than them, we want to shut him up because we think that the reincarnation of that King Herod spirit.
Order, leader. Please, whenever you want a point of order, please state point of order. Don't stand and carry up your hand. But let's give you a chance. What is it? Is it on a point of order?
Honorable Speaker, I just wish to request my brother, Honorable Ichung'wah, to desist from referring to me because I do not want to bring these issues of politics in this house.
Is it on a point of order? Okay.
Let them deal with their matters as the wheelbarrow failed government of UDA. Let them leave us alone as opposition. We know how to deal with our matters, Honorable Speaker, because I don't want this characterization, Honorable Speaker, which may send inaccurate signals, Honorable Speaker, to the people of Kenya. I know how to deal with my matters. I'll deal with them. I do not need any kind of protection from the members of this House, Honorable Speaker, and especially those who still believe to the failed government of UDA.
We have heard you, and please, leader,
That was not a point of order, Honorable Speaker, so I have no time to respond to it.
Proceed, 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 proceed.
But I must say what I have to say, Honorable Speaker. And of course, I do not need anybody's guidance to say what I have to say, because I have the freedom of speech.
And references. The Honorable Ndindi Nyoro has referred to me when he was speaking. I had no feelings. I had no tempers. I had no anger. So I will just beseech him to relax and allow me to have my say. I am not King Herod. I do not have the Herod spirit in me. I want to encourage younger leaders because they are our future in our country. And we must not sit in our place and believe that we are the greatest of all times. What the younger ones call the goat. I appreciate every leader in their place, including the member for Kiharu. And I must appreciate him. And I must protect his rights. Just like I will protect the rights of the member for Magarini, Mwalimu Harrison Kombe, or the member for Budalangi, the chairperson of the implementation committee. I must protect them. Just like Honorable Speaker, I'm laughing because the member for Kiharu is telling me something in the vernacular.
Proceed, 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 proceed.
Honorable Speaker.
Proceed, leader.
You know, the member for Kiharu is my good friend, so I will leave it there.
Proceed, leader, in English.
Because what he has told me in vernacular, I have to leave it there. But Honorable Speaker, I
Watazamaji, kwa kweli mambo yanazidi kuwa magumu kwa serikali ya Kenya Kwanza. Broad based government sijui kama ndio itakuja kumwokoa William Samoei Ruto tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Na hata hawa viongozi wa ODM kutoka ndani ya broad based government wanajua kwamba sasa hivi ground imebadilika, mambo ni one term, hakuna fujo, hakuna ghasia zozote ambazo zitakuja kusaidia kura kwa upande wa hii broad based government. Hata wafanye vipi, wananchi ndio waamuzi, wananchi ndio watajua watapiga kura zao wapi. Yale mambo ambayo tuliyashuhudia kule upande wa Homa Bay County ni mambo ambayo hayafai kabisa kuendelea kuonekana hapa nchini Kenya. Ni mambo ambayo yanastahili kukatizwa mara moja, ili tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 tukuwe na free and fair credible elections. Elections ambazo hazina fujo, election ambazo hazina maandamano, elections ambazo hazina goons ambao watakuwa wanavamia wananchi ambao hawasupport upande fulani. Haijafikia hapo, watazamaji wangu. Kila kiongozi ako na uhuru wa kutembea eneo lolote hapa nchini Kenya, kufanya ziara zake za kisiasa na aweze kuondoka, auze sera zake na aende. Lakini sasa ikifikia ni mahali pa kutumia goons, kwa kweli viongozi wanaona hii ni serikali ambayo imefail na inataka kutumia udikteta, inataka kutumia nguvu ili ihakikisha kwamba inaleta ile kuwaogopesha wale opposition wasiendelee kuwa tishio, wasiendelee kuwa kikwazo kwa serikali ya William Samoei Ruto. Lakini yote 9 10 ni kwamba mwaka ujao wananchi ndio watakuwa waamuzi. Na unaona sasa hivi viongozi wale ambao ni wajanja, viongozi kama kina Ndindi Nyoro na wengi kutoka kule Mlima Kenya wameanza kujiunga na the United Opposition, mpaka wanatangaza hadharani, wanasema kwamba sisi tumeondoka kwa Wheelbarrow Party ambayo ni UDA na tumevuka kwenye upande wa the United Opposition. Timu ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, inazidi kubwa. Ni aibu, ni makosa kubwa ambayo William Samoei Ruto aliyafanya kwa kumwimpeach Rigathi Gachagua, kwa sababu viongozi wengi wanaona sasa mahali ambapo Rigathi Gachagua amekanyaga kwa United Opposition, hapo ndio njia ya 2027. Rigathi Gachagua, he is the new opposition leader, he is the new Raila Amolo Odinga. Kuna wengine ambao wanakuja hapa ndani ya Linda Mwananchi na ninawaambia kwamba 2027 haitakuwa ni rahisi kweli kwa William Samoei Ruto. Tuombe Mungu ya kwamba hii United Opposition iendelee kuungana hivyo hivyo, kusikuwe na wasaliti ambao wako hapa, alafu ikifika 2027 warudi tena kwa upande wa serikali. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo viongozi wa UDA wanaendelea kujiondoa na kujiunga na vyama vingine ndani ya the United Opposition ama kutengeneza vyama vyao ambavyo sasa watakuja kujitosa navyo kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Unaona kweli watazamaji wangu, 2027 William Samoei Ruto atawezana na hii United Opposition ama atakuwa anashindwa na kuelekea nyumbani? Na wewe mtazamaji wangu, sasa hivi umefanya maamuzi yako kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Je, uko kwenye upande wa one term, uko kwenye upande wa two term, ama bado haujaweza kudecide? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndio Ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, itakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.